Ilikuwa tarehe 26 April mwaka 1964 ambako baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na shujaa Sheikh Abeid Amani Karume walipochanganya udongo wa Tanganyika pamoja na Zanzibar kutengeneza nchi inayoitwa Tanzania. Tanzania nchi yangu nakupenda.
Na way back before everything, mwaka 1976 ulipatikana pia muungano mwingine wa Steve Jobs pamoja na Steve Wozniak ambao walitengeneza kitu kilichoitwa Apple. Apple na kupenda Apple.
Muunganiko huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume uliunganisha mataifa mawili yaliyokuwa huru na kufanya iwe taifa moja.
Na ndo hivyo hivyo pia muunganiko wa Steve Jobs na Steve Wozniak wa kuleta Apple walichanganya teknolojia mbalimbali na kuziweka kwenye kifaa kimoja.
Muunganiko huu uliunganisha changamoto za mataifa mawili. Lengo ni kuleta mshikamano na kuwa taifa moja.
Na Apple pia muunganiko wao ulikuwa ni kutatua changamoto za teknolojia sokoni na kuleta huduma bora na nzuri zaidi kwa mtumiaji wa teknolojia.
Kumekuwa na mjadala mkubwa unaohusu usawa wa kimamlaka baina ya Zanzibar na Tanganyika, lakini umoja huu umedumu zaidi ya miaka 50. Mimi Chabi kutoka Dodoma iPhone Store naungana na rais wangu au rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuiombea amani ya nchi yangu na kuombea amani ya umoja huu uendelee kudumu na amani iendelee kudumu. Ciao.
Na hivyo hivyo pia kwenye upande wa Apple kumekuwa na mjadala mkubwa wa udhibiti wa taarifa zake na mfumo wake kwa ndani na nje, lakini Apple ndo imekuwa kampuni bora kwa miongo minne sasa. Mimi Mabuya kutoka Dodoma iPhone Store naungana na marehemu Steve Jobs kuendelea kutoa huduma nzuri ya teknolojia kupitia bidhaa za Apple. Karibu Dodoma iPhone Store na kupenda Tanzania.